Jina Bwana libarikiwe. Baada hajapewa neno, salamu tu akaogopa. Alipoambiwa salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko makanisa yote, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto anayezaliwa tumboni mwako amebarikiwa, watoto wenu wamebarikiwa, uzao wa matumbo yenu umebarikiwa. Haleluya, haleluya. Alipopata hiyo neema akapewa taarifa na ratiba kwamba itakuwa hivi, utabeba mimba, utazaa mtoto. Mara ghafla alipokea moyoni mwake, japo alianza kuona kama huzuni, kwa sababu alikuwa katika mazingira fulani ambayo mazingira haya yalikuwa sio sahihi. Haleluya! Na ndio maana anachumbiwa na mtu anaitwa Yusufu ambaye ni fundi seremala. Kwa hiyo fundi seremala alimtafuta binti ambaye kwao na kwenyewe panafanana fundi seremala. Asingeweza kwenda kwa mawaziri mkuu, kwenda kuoa binti wa waziri mkuu wakati yeye ni fundi seremala. Kwa hiyo mtu akitaka kuoa alikuwa anaangalia familia inayomfanana. Anaweza kaambiwa milioni 10 kwa ajili ya mahari wakati yeye ana shilingi 5,000. Jina Bwana libarikiwe. Sasa Mungu akaangalia, huyu binti nataka niyatimize mapenzi yangu juu yake, kama anavyofikiria kuyatimiza mapenzi yake juu yako wewe. Haleluya. Akamtokea. Alipomtokea naye akakubali. Mwambie mwenzako nimekubali. Mwambie mwenzako na mimi nimekubali. Sema na mimi nimekubali. Akakubali kupokea mapenzi ya Mungu. Watu wakabaki kushangaa. Yusufu naye akashangaa kwamba ni mambo ya namna gani kwa mchumba wangu ambaye nimemposa, nimemchumbia, kila mmoja anajua mpaka kanisani, leo anaonekana na mimba. Kuna muujiza ambao watu hawaujui. Watu wakikuona na muujiza huo watashangaa. Kuna kwenye ukoo wenu watakushangaa kwamba haya mambo ni mageni, haya mambo ni mambo gani? Wewe umekuwaje? Mbona wewe unashika manoti? Utashangaza watu. Mshangaze Mungu naye atakushangaza. Haleluya, haleluya. Hata aliyeko jirani na wewe atakushangaa, maana hata Yusufu alishangaa. Muujiza wa Mungu ukitokea watu wanashangaa. Kuna watu wakitoa ushuhuda hapa, mimi mwenyewe ninashangaa. Hata wewe unashangaa. Hey! Haleluya. Kuna watu Mungu akitenda mambo juu yao, hata tukiwemo humu tutashangaa. Hata wewe unaenda kuwashangaza watu. Haleluya. Utashangaa. Na kuna watu watashangaa. Hata wewe mwenyewe utajishangaa. Ala, Mungu akubariki. Watu watakushangaa. Unasema? Na wewe wakushangae. Na nishasema watakushangaa. Amina. Watakushangaa. Watakushangaa. Haja yako si ni kiwanja na nyumba. Watakushangaa. Haleluya. Haleluya. Mwisho wa siku akazaa mtoto. Alipozaa mtoto, mfalme akajua, Herode, nataka. Haleluya. Haleluya. Akashangaa, akasema ni mtoto wa namna gani? Ni baraka namna gani? Ni kitu gani kimetokea kwa huyu mtoto anayesemwa semwa mpaka ishara Mungu akaitokea, akaitoa katika mbingu, nyota ikaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Wataalamu wa nyota nao wakaiona, akawatuma Herode. Haleluya. Wakati Mungu anaandaa kitu juu yako, shetani naye anaandaa watu.
Tangulia, wakaiona ishara ya nyota, wakaenda. Walipofika pale, haijalishi walikuwa wametumwa kwenda kuchunguza habari za mtoto, wakakuta kuna mtoto, wakakuta kuna utukufu, wakakuta kuna neno la muujiza, wakakuta kuna baraka, wakakuta watu wanatoa ushuhuda madhabahuni, wakajiuliza, kumbe ni mambo gani? Kumbe tumetumwa kinafiki, kumbe hapa kuna baraka za Mungu, kumbe hapa ukiwa hapa ukimwamini Mungu anabadilisha historia ya maisha yako, kumbe wagonjwa wanaponywa. Haleluya! Hicho ndicho walichokikuta mahali pale. Wale walienda kupeleleza mtoto, walichokifanya, walitoa zawadi zao, walifungua hazina zao, wakatoa tunu ambayo ni zawadi, wakatoa dhahabu, hawakujibanabana, wakatoa, wakasema hakika mahali hapa yuko Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Wakafungua, wakatoa uvumba na manemane, wakafungua wakaweka pale. Mungu akawatukuza, akaona mioyo yao jinsi ilivyo. Manemane ikaanzia pale mtoto alipozaliwa, manemane ikatokea, baraka zikafunguliwa, manukato yakaonekana, vitu vya thamani vikaonekana, vilivyokuwa vimejificha. Mwanamke akaletewa, hata wewe unaenda kuletewa, unaenda kupokea. Haleluya! Piga kelele, nyosha mikono yako. Yeah. Haleluya. Mungu alifanya surprise kwa huyu mama, akijua kuna watu watafungua hazina zao, akijua watu wanaye. Huyu mama alikuwa katika maisha ya ziki. Huyu mama alikuwa Mungu anataka atengeneze mazingira mengine. Watu walipokuja kupeleleza wakakutana na miujiza ya Mungu. Mungu akawaambia hakuna kujizuia, fungua tunu zenu, fungua dhahabu zenu, fungua manemane zenu, leta uvumba wenu, leta manemane zenu kwa ajili ya huyu mama. Hata wewe kuna watu Mungu anaenda kutengeneza muujiza juu yako. Kuna watu wanaenda kuwasomesha watoto wako. Haleluya! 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 Yaliyofichwa huko yanaenda kufichuka. Mariamu akapata manemane, Mariamu akapata dhahabu, Mariamu akapata uvumba, Mariamu akapata tunu. Haleluya! Akapata vitu vya thamani kwa ajili ya muujiza. Hata leo iko manemane inakusubiria. Haleluya! Mtoto Yesu alipozaliwa, mtoto Yesu alipozaliwa ndani ya miezi 9, Mungu alifungua kitu. Leo ni mwezi wa 9, Mungu anaenda kufungua kitu juu yako. Leo ni mwezi wa 9, Mungu afungue uzao wako. Leo ni mwezi wa 9, ni mwezi wa kuongezeka, ni mwezi wa kuinuliwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Mwezi wa 9 alipojifungua, Mungu akaanza kutoa vitu, maana miezi imekamilika, miezi ya baraka kwako, miezi imekamilika, miezi ya kukutukuza Mungu, jina lake liinuliwe ndani yako. Shangilie Bwana Yesu, makofi mazuri. Nao walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Mungu akawatokea kwa ndoto wakati wamelala, akawaambia msirudi kwa Herode, pitia njia nyingine, maana mmejionea miujiza. Maadui zako watakaotumwa juu yako, utashangaa wanakuja kwenye hema hili, utashangaa wanakuja maadui zako kuja kumwabudu Mungu wa hapa. Haleluya! Watakuja kumwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya, haleluya!
Leo mapenzi ya shetani yanavunjwa. Mungu anatupa haki yetu. Ni haki yako, haleluya. Ili Mungu ajidhihirishe katika neno hili. Ndio maana unaona watoto wamesimama kwenye madhabahu. Watoto waliotoka ndani ya miezi 9. Ni saa yako ya kufunguliwa. Ndio maana hawakutokea mwezi wa 7, ndio maana hawakutokea mwezi wa 6, wametokea mwezi wa 9 ili ujifunze somo. Haleluya! Hakuna kupitia dirishani, utapitia kwenye lango lililofunguliwa, lango la baraka. Come on! Piga Bwana makofi. Mungu akuinua, akupe ufahamu. Ongeza makofi mazuri ya vigelegele. Ndio maana watoto hawajapitia madirishani. Shetani analazimisha apitie madirishani, kumbe lango limefunguliwa. Nani kasema haka ya? Lango limefunguliwa kwa ajili yako. Lango limefunguliwa kwa ajili yako. Lango la baraka liko kwa ajili yako. Unaenda kumiliki na kutawala. Haleluya. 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 Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nifungulie kitabu cha Wimbo Ulio Bora 4 mstari wa 10. Yeah. Wimbo Ulio Bora 4 mstari wa 10. Au anzia mstari wa 6.
Yesu. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 6 imeandikwa, hata jua lipunge na vivuli vikimbie, nitakwenda kwenye milima wa manemane na kwenda na kwenye kilima.
Ndio. Anasema Suleiman kwamba acha jua lipunge, vivuli vikimbie, nitakwenda kwenye mlima wa manemane na kwenye kilima cha ubani. Jina la Bwana libarikiwe. Hata jua lipunge, limepunga bila kupata haki yako, limezama. Siku zote nasema kabla jua lijazama, kabla jua lijazama. Haleluya. Sasa Suleiman anasema hata jua lipunge na vivuli vikimbie, nitakwenda kwenye mlima manemane na kwenye kilima cha ubani. Haleluya. Kama kivuli, wanasema mlimia juani, sijui juani atafanyaje kivulini? Atalia kivulini. Sasa wakati unataka kulia kivulini, kivuli nacho kimekukimbia. Kila ukitaka kufanya hivi, kama mtoto wangu anasema kila akiweka hela pesa inakimbia. Baada ya kupata ratiba ya Jumatano, Mungu akatenda muujiza juu yao. Jina la Bwana libarikiwe. Hata jua lipunge, hata vivuli vikimbie, anasema nitakwenda kwenye mlima wa manemane. Leo umekuja kwenye mlima wa manemane, utatembea na manukato ya manemane, utatembea na vitu vya thamani kutoka kwa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Utatembea na kivuli cha baraka, utatembea Mungu akakuinua. Jina Bwana libarikiwe. Utatembea na jua la haki likikuangazia, hata kama likuwa limepunga, lakini leo linasimamishwa kwa ajili ya kuangazia baraka zako. Litasimamishwa kwa ajili ya kuangalia giza liko wapi, litoe baraka zako, maana uko kwenye mlima wa manemane. Manemane iko juu ya mlima, iko mlima mtakatifu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nikaona naonyeshwa kitu kama mashine. Mashine sijui ilikuwa imechorwaje hapa kikubwa, alafu hapa kuna mnyororo kaa kinazunguka kama vile kusaga, sijui niseme kama mnyororo wa baiskeli unaopita au kama kinachosaga, kuna kama mkanda hivi. Sasa nikaa naangalia, ilikuwa juzi, nikaa naangalia, lakini nikaona kuna watu wengi, sauti inawaambia hivi, huu ni muhuri wangu, ni muhuri wa chuma, una kibali mbinguni na duniani, na nimeweka katika mkono wa nabii wangu. Ana kibali cha kugonga muhuri wa chuma kwa ajili ya baraka watoto. Nilijishangaa, alafu nikatamani, wakati nashutuka kwa ajili ya kukiona kinazunguka, nikashutuka Chuma. Kuna muhuri wa chuma, kumbe mambo ya katika roho, lakini nataka yatokeze katika mwili. Haleluya! Uko muhuri wa Bwana leo kwenye madhabahu yake, uko muhuri wa chuma, hakuna atakayefuta muhuri wa baraka yako. Utajenga, utaishi mwenyewe, utazaa watoto, utalea mwenyewe, watoto wako watainuliwa juu. Haleluya! Maana uko muhuri wa chuma uliotoka kwenye mbingu. Mungu akikuratibisha kwenye madhabahu yake, akagonga kwenye mikono, akagonga kwenye paji la uso, lazima maadui zako watakimbia, lazima baraka zako utaziona, maana umewekwa kwenye mlima wa manemane. Mwambie mwenzako, nimewekwa kwenye mlima wa manemane. Hujanielewa? Sema niko kwenye mlima wa manemane. Haleluya! Hata jua lipunge na vivuli vikimbie, nitakwenda. Vilitukimbia, lakini leo tunakuja kwenye mlima wa manemane. Hata kama vilitukimbia, jua likapunga kabla hatujapata, vivuli na vyenyewe vya baraka vikaondoka, leo tunapanda kwenye mlima wa manemane. Ziko haki zako, iko baraka yako, yako majumba yako, iko makampuni yako, iko fahari yako. Haleluya! Lazima Mungu